Shangazi, umefurahia outing? Umefurahia nikulete tena ama haujafurahia nikuache na yule bikizee mama yako kule nyumbani? Nimefurahi shangazi, nimefurahi kweli kweli. Ujue shangazi, nilikuwa nimemisi haya mambo ujue kitambo. Shangazi yangu, wewe unakuja mara kwa mara bwana. Niwe nakuja nikuokoe kwa yule mamako, yule mamako mwenye mdomo, unajua unamwogopa yule bikizee, mwangalie vile. Mtoto wangu we muoga wewe, unajua kukunja mkia wewe. Amna shangazi bwana, si unajua mambo mengine unapotezea tu. Yule angeweza akaniumiza mimi, mia niogopi. Unajua alikuwa ananibarasua. Hey, mimi sasa hivi naringa, shangazi yangu umekuja, naringa na vimba na tamba. Haya sasa, umeshiba, twende. Babako sasa hivi atakuwa amekuja nyumbani. Na hivi sijamwambia hata nakuja. Twende nikamsalimie kakangu, maana nilivyomkumbuka nimemmisi kweli kweli. Manake toka aoe bikizee huyu ajaja nyumbani. Ana kazi ya kumpigia mama tu simu na kumsalimia. Hebu twende nikamwone kakaangu mie. Sawa shangazi, lakini pia usisahau zawadi ya Rina. Si unajua tulimwahidi Rina zawadi, alafu Rina hana roho mbaya. Usijali, nakumbuka, nakumbuka shangazi yangu. Mimi Rina sina tatizo la naye. Tatizo ni yule mama yake Bikizee. Anafurukuta yule. Twende zetu bwana nyumbani we. Kwani Melda, shule wewe unafungua lini? Mm? Bado kama wiki 2 shangazi, niondoke niende shule. Ndio maana nakwambia ukiondoka tutaenda wote kwa bibi, kwa sababu mimi mwenyewe nimemisi bibi kweli kweli. Sawa, nitakusubiria uweze kwenda shule, na nikiona kwamba biashara zangu kule zinasimama kwa sababu nimemwachia mtu, tutaondoka wote na utaondokea kwa bibi. Mi nitakupeleka mpaka shule, nitaongea na kaka nikupeleke mpaka shule, siwezi kukuacha hapa, maana huyu mama ninavyomwona roho yake ilivyokuwa mbaya, anaweza akakumaliza mbali ama akakuharibu hata ubongo, ukawa unaenda shule unafeli tu unafeli tu, maana simuelewi, yani simuelewi kabisa. Sawa shangazi, utakuwa umenisaidia eh? Mimi kubaki hapa mi mwenyewe namwogopa, namwogopa kweli kweli. Usiogope na wala usijali, hatutokuruhusu upitie kwenye magumu wala hatutokuruhusu upitie kwenye shida. Tulikuwa tumezoea kuja kwa kaka yetu, wifi yangu ananipokea vizuri, hata kama walikosana wakaachana, hizo ni sababu zao binafsi, sisi hatupaswi kuingilia. Lakini huyu kaja tu juzi, anajidai kimbelembele mwenyewe, anajidai nyumba anaijua, anaitawala nyumba. Ndio maana mi namtikisa na nitamtikisa kweli kweli. Hajanijua mi kivuruge kichefuchefu tena, anaweza akapika na kaongeza chumvi ili apigwe na mumewe vizuri. Je, mwanamke jeuri, mwekee tu vikoromo, yaani mwekee tu vigingi. Ya akipika mwagia huko chumvi, ameweka mafuta kidogo, mwagia mafuta yote, alafu tuone. Wewe mpige, anapigwa na mumewe huko tena, sinsumbue mi. Shangazi, una hasira, una hasira kweli kweli, una hasira na huyu mama. Angalia, maanake anaweza akakutengeneza huyu mama huyu, anaonekana anapenda mambo ya kwa waganga. Inawezekana shangazi, inawezekana kabisa. Hebu tuachane kwanza na hizo stori. Ehe, wewe shuleni vipi? Unajitahidi eh? Unatambua mama yako alikuwa anapenda sana usome Japokuwa hakutafuti, lakini mi naamini huko alipo anapenda sana usome. Kwa hiyo shuleni unajitahidi shangazi yangu, tusikute hapa tunapiga kelele na mama, kumbe na wewe mwenyewe huku shuleni unazingua. Shangazi bwana, mi najitahidi eh? Nasoma shangazi yangu, najitahidi kweli kweli, si waangushi shangazi yangu eh? Simwangushi baba yangu, babangu anajitahidi sana na mimi najitahidi nimfurahishe baba yangu mm? Taa zinawaka kwa mbali hizi, unajua unaweza ukaja hapa alafu ukakaa bwana wezi hapa. Acha woga shangazi, huwezi kukaa bwana wezi bwana. Lazima watakuwa kina shangazi wamerudi, afadhali wamerudi, maana nimechoka kuwa mpweke hapa nyumbani. Ngoja nikawafungulie kina shangazi nipate na zawadi yangu jamani. Haya shangazi, mi naenda zangu chumbani.
Asante kwa zawadi shangazi, nimefurahi shangazi, asante sana. Ubarikiwe shangazi, una roho nzuri sijawahi kuona. Karibu shangazi yangu, karibu sana. Mimi sina tatizo na wewe, nimeshakwambia mi nakupenda kama ninavyompenda Imelda. Asante shangazi, nashukuru sana.
Habari za nyumbani, karibu eh? Karibu sana nyumbani hmm? Naona leo umeamua kuja kututembelea. Nafurahi sana wewe kuja kututembelea nyumbani. Naamini nimemwona hata Imelda leo ana furaha kweli kweli kwa kukutana na shangazi yake. Karibu sana.
Ndiyo kaka, nimeamua nije kuwatembelea, lakini wewe si umegoma bwana kuja kutembea nyumbani. Unampigia tu mama simu za hapa na pale eh? Njoo basi nyumbani uje umsalimie mama yako kakaangu.
Hapana dada, mi sijagoma bwana kuja kumsalimia mama, nitakuja nyumbani, pale ni nyumbani kwetu. Si unajua sasa hivi natafuta pesa, mambo ni mengi eh? Nimeanzisha familia mpya, ni lazima nihakikishe na watunza vizuri, kwa hiyo napambana. Umesikia mdogo wangu, nitakuja. Unajua huku mjini tunapambana na vingi, kwa hiyo kazi, biashara na vitu vingine na familia kama hivi. Zamani nilikuwa sijaoa, lakini sasa hivi nimeoa, ndo maana unaniona nakuwa nachukua muda kidogo, kwa sababu ni lazima niangalie hii familia wamekula nini na vitu kama hivyo, ndo niweze kuwaacha salama, niweze kuja. Kwa hiyo sijali, mi mama nitakwenda kumuona na nitamwita pia mjini aje amuone mkwe wake, na pia nitampeleka mkwe wake.
Sawa kaka, hakuna shida. Mimi nafurahi nimefika kakaangu, nimekuona mzima na familia yako, kwa hiyo mimi sina shida kabisa.
Wifi yako umemwona, lakini natumai mmeshakutana, mmezungumza mawili matatu, mkafahamiana. Pole dadangu, sikumleta nyumbani ili mje mumtambue, lakini naamini kwa sasa hivi maadamu umekuja mweze kutambuana sana na mweze kufahamiana mm? Hata mimi mwenyewe nitapata muda wa kumjua vizuri kupitia wewe dadangu, ama unasemaje? Wauniangushi? Naamini bado uko pamoja na mimi, unanisapoti kaka yako.
Kakaangu bwana, mi bado niko pamoja na wewe. Nitamsapoti nani nisipokusapoti wewe kakaangu jamani eh? Wewe ndo mwenyewe, wewe ndo kama baba yetu. Tokea baba yetu atutoke, wewe ulisimama kama baba. Kwa hiyo mimi nakusapoti kwenye kila maamuzi ambayo utakayoyafanya, labda hayo maamuzi yawe yanakwenda kutuathiri sisi sote, ndo sito sapoti.
Sawa basi dadangu, mi nimefurahi. Wacha nimwite wifi yako mje mpige hata hadisi mbili tatu, na nije niwatambulishe kabisa officially uweze kumjua, sio mkao mnapitana pitana tu hapa nyumbani. Si unajua sio vizuri dadangu.
Hakuna shida kakangu, we muite tuje tukae tuzungumze, tusemezane mawili matatu na mimi nimwangalie kama anafaa au hafai, kwa sababu watu wengine wanaweza wakawa wamejificha kwenye ndoo ya ngozi ya kondoo, kumbe wenyewe ni mbwa mwitu. Kwa hiyo muite hapa tusemezane mawili matatu, nimjue vizuri.
Nashukuru dadangu, lakini uende taratibu na kujua wewe ukiamua mtu anaweza akakaa huku ndani asikae kwa amani. Nenda taratibu, mchunguze taratibu, alafu utaniambia wewe unamwonaje, kwa sababu tokea ni muoe sijakaa naye yani kwa kipindi kirefu, yani tukakaa sehemu moja kwa kipindi kirefu. Huwa mi naenda kazini, nikirudi kama hivi jioni nimechoka, tunakaa, mi namwona tu yuko sawa. Utaniambia na wewe unamwonaje, kwa sababu pia huyu ni wifi yako.
Sawa kaka, hakuna shida, mwite tuje tuzungumze.
Mama Rina, Mama Rina, njoo hapa tuzungumze. Toka huko ndani bwana, unakaa sana ndani, kuna tatizo gani mke wangu? Njoo tuzungumze, dada wangu amefika, tukae kama familia, nikutambulishe mke wangu.